Kama watu wanakuahidi vitu, kazi, mtaji au msaada wote ule, lakini hawakutimizii, yani wanakuahidi vitu, wana uwezo wa kuvifanya hivyo vitu, lakini hawakutimizii. Tamka maneno haya matatu kila siku unapoingia kwenye maombi ya usiku, na nakuhakikishia yeyote aliyekuahidi kitu na hajatimiza atakutimizia mara moja. Neno la kwanza sema, Bwana nipe kibali mbele za watu. Kitabu cha Zaburi sura ya 5 na mstari wa 12 inasema, utamzungushia kibali kama ngao, kwa sababu yamkini kinachofanya watu wakuahidi vitu na wasikupe ni kwa sababu hauna kibali. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi ya kuomba kibali, utasema, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba yeyote yule ambaye ameniahidi kitu chochote kile akanitimizie kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Na neno la pili sema, narejesha chochote kile kilichocheleweshwa kwenye maisha yangu. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 na mstari wa 25 inasema, nitawarejeshea miaka yote iliyoliwa na tunutu na parare na madumadu. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi utasema, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, chochote kile ambacho nimeahidiwa na kinachelewa kwenye maisha yangu, chochote kile ambacho nimeahidiwa na kijatimia, Bwana kikatimia kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Na neno la tatu utasema, Bwana nipe watu waaminifu na wakweli. Kitabu cha Mithali sura ya 20 na mstari wa 6 inasema, lakini mtu mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Kwa hiyo utaingia kwenye maombi utasema, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba unipe watu waaminifu na watu ambao watakuwa ni wakweli kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na nakuhakikishia utakapotamka maneno hayo matatu, lolote lile ambalo umeahidiwa utatimiziwa mara moja.